Bwana awabariki wana na binti za Mungu. Tunayo neema kuiona siku ya leo, si jambo la kawaida. Ni jambo la kumshukuru Mungu, maana wapo waliolala hawakuamka. Mimi na wewe hatujafanya lolote la ziada ili tuwe jinsi tulivyo. Kuna wengi ambao walikuwa wazuri zaidi yetu. Kuna wengi ambao wangepata nafasi za mbele kuliko mimi na wewe, lakini hayakuwa mapenzi ya Mungu wao kuwepo leo. Lakini Mungu amependa akatupa pendeleo, mimi na wewe tuweze kuonana tena kwa siku ya leo kupitia njia ya mahubiri. Mungu akubariki popote ulipo. Karibu katika kipindi chetu cha kila siku. Leo tunakwenda kuongelea mada yetu ya kila siku, tunaongelea ndoa. Ndoa kama nilivyosema, nilivyotangulia hapo awali, nimesema ndoa ina mambo mengi. Lakini kadri ya tunavyopata muda ama Mungu anavyotuwezesha kupata kile ambacho tunatakiwa kuwapa wana wa Mungu na binti za Mungu, tunatoa episode. Zile episode zinakuja kwa sababu hatuwezi kufundisha ndoa nzima na ukaimaliza, lakini tukienda kwa vipande vipande, tukienda kwa vipengele vipengele, tukienda kwa kufundisha sehemu kwa sehemu, nafikiri tunaweza kufundisha kwa sehemu kubwa na ikawasaidia watu wana wa Mungu na binti za Mungu. Karibuni. Mada yetu leo, mada ya chini tofauti na ndoa, ndo mada ya kila siku. Tunaongelea katika ndoa, anayependa ni mume. Leo tunaongelea anayependa ni mume, lakini mada kuu ni ndoa. Katika ndoa tuliona hapo awali kwamba Mungu ndiye mwanzilishi wa ndoa. Tukasema tena ndoa ya kwanza ilifungwa katika shamba la Edeni. Tukaona umuhimu ama maana ya ndoa. Tukaja tukaona tena nini maana ya kuwa kichwa cha familia, na tukajua ni nani haswa anayetakiwa kuwa kichwa cha familia. Mungu akubariki sana mpendwa, wewe unayenifuatilia kila siku, wewe unayeshare video zangu, wewe unaye comment, wewe unaye jituma kwa ajili ya kusikiliza angalau hata kwa dakika 2, dakika 5, ili uweze kuyajua yale Mungu ambaye amekuandalia na yakusaidie katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Naomba tumwombe Mungu, tumkaribishe Mungu, tumuombe Mungu, tumpe Mungu nafasi aweze kuweka hema yake, aweze kutupa uweza wa kufanya kile ambacho ni mapenzi yake. Mungu awabariki sana. Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya neema yako. Asante Baba kwa yote ambayo umetenda kwa ajili yetu. Sisi ni wakosaji, tumekosa mara nyingi Baba. Tunakuja mbele zako tukiomba utuweke chini ya damu yako ili tuweze kupata ondoleo la dhambi. Andamana pamoja nasi mwanzo mpaka mwisho. Bariki wale ulioandaa kwa ajili ya kulisikiza neno. Nitumie mimi kama chombo. Chombo nakitumia upendavyo wewe. Chombo hakiwezi kujituma chenyewe. Chombo hakina uweza, lakini yule anayekiendesha ndiye anayeweza kukitumia vile anavyotaka yeye. Basi nitumie utakavyo Bwana, mimi niweze kutoa mifano ile ambayo umenipa wewe, niweze kusema yale ambayo umeyaweka ndani ya moyo wangu, ili yaweze kuzaa matunda ndani ya jamaa lako ambao ni wana na binti zako wewe. Haleluya, amen. Tunasema asante kwa yote ambayo tumetendewa na Mungu, lakini naomba niseme hili. Kwa mara nyingi sana ama Tulivyozoea binadamu wengi tunaamini kwamba mwanamke hawezi kumwambia mwanamume na kupenda. Mwanamke tunavyojua ana hali fulani, ana tabia fulani ya kama aibu aibu fulani. Ni mtu ambaye anajihifadhi sana, ni mtu ambaye hataki kuonekana sana. Mwanamke ni mtu ambaye hapo zamani tunaambiwa hawezi kupita katikati ya wanaume wawili. Mwanamke tunaambiwa ni mtu ambaye hawezi kusimama mbele za wanaume. Mwanamke tuliambiwa kwamba yeye ni mtu wa kuonea aibu makundi ya watu. Hiyo ndiyo asili ya mwanamke. Na ndiyo maana watu wakaweka moja kwa moja kwamba na kuiamini katika mioyo yao kwamba anayependa ni mwanamume. Mada hii nataka nifundishe na niweke wazi kwamba nini maoni ya Biblia. Biblia inazungumza nini kuhusiana na swala hilo. Iliyo kweli ni kwamba anayependa, anayeonyesha macho ya tamaa, anayeonyesha macho ya upendo kwa mwanamke ni mwanamume. Inawezekana mwanamke akawa hana habari, inawezekana mwanamke hakujui, inawezekana mwanamke hafikirii chochote kukuhusu wewe, lakini wewe umeshajua kwao, unajua wazazi wake, unajua ni ukoo gani, kwa sababu kuna kitu kimekuvutia kutoka kwake. Mungu awabariki sana. Hili ni jambo la kawaida, halihitaji ufunuo ili uweze kulielewa, kwa sababu ndiyo mambo tunayoyaishi kila kukicha. Mungu akubariki sana. Mwanamume kama mwanamume anakuwa na macho fulani ya kuvutiwa na mwanamke. Hayo macho yanapelekea yeye kwenda kutoa jambo lolote ama kutamka neno lolote mbele za mwanamke, ikiwa na maana kwamba mwanamke ambaye anamtongoza mwanamume huyo katika jamii ya leo ni kawaida, kwa sababu kuna mmomonyoko fulani wa maadili. Lakini katika kawaida ya watu wote, na tukiingia katika mila za watu wengi, inakuwa ni aibu sana mwanamke kumtongoza mwanamume. Iliyo kawaida ni kwamba mwanamume ndiye anayeweza kutongoza, kwa sababu kuna kitu kilimvutia, kuna kitu amekiona, kuna kitu ameanza kukifuatilia, hata kitu chenyewe hakijui kama kinafuatiliwa. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo anayependa ni mwanamume na anayetakiwa kupenda ni mwanaume, kwa sababu walio wengi wanahisi kwamba mwanamke kukuambia na kupenda ndiyo ujanja. Walio wengi wanahisi kwamba mwanamke kukuambia na kupenda katika umati wanadhani ndo utandawazi. Walio wengi wanahisi kwamba mwanamke akijielewa akiwa hana aibu wanahisi ndo mambo ya kisasa. Lakini elewa, tangu mwanzo kuna tabia ambayo mwanamke alirithishwa ambayo ni ya kwake na inadumu ndani yake, haiwezi kubadilika. Huwezi kumfanya mwanamke awe kama mwanamume, haiwezekani. Mwanamke ambaye anayeacha asili yake ya kuwa mwanamke na anaenda kuwa kama mwanamume, huyo anabadilisha maumbile jinsi alivyo. Na mwanamume ambaye anataka kuwa kama mwanamke, huyo anamkasirisha Mungu. Ndiyo maana katika mwanamume mwanamke alitolewa, lakini katika udongo Mungu alimuumba mwanamke na mwanamume.
Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kabla ya mwanamke hajaumbwa, mwanamume alikuwa na tabia zote mbili, akiwa na tabia ya kike na akiwa na tabia ya kiume, kwa sababu tabia ya kike ilitolewa kwa mwanamume. Mungu akubariki sana mpendwa. Naomba twende taratibu ili tuweze kuelewa mada ya leo. Si rahisi kushawishi watu wote, na si lazima kila mtu ashawishike, lakini ukweli ni kwamba mwanamke ndiye anayetakiwa kupendwa, kwa sababu hiyo ndiyo asili ambayo imewekwa hata katika misingi ya neno la Mungu. Kumbuka, aliyetoa wazo la kwamba si vema mtu aishi peke yake alikuwa ni Mungu. Lakini Mungu aliwaza kitu ambacho alikiona katika akili ya mwanadamu, alikiona katika moyo wa mwanadamu. Mwanadamu alijihisi mpweke, mwanadamu aliona mkiwa. Mungu kwa hekima yake akamsaidia. Kwa hiyo siku zote mtu anayemhitaji mwenzake kati ya hawa watu wawili, mwanamke na mwanaume, anayemhitaji mwenzake ni mwanamume, japo wote wanategemeana. Anayemhitaji mwanamke ni mwanamume. Nikimaanisha kuhitaji ni kwamba anayetafuta mwanamke ni mwanamume. Nikimaanisha kwa maana nyingine, anayependa mwanamke ni mwanamume. Adamu alichokionyesha ni ishara ya kutamani kitu fulani ambacho kingefanana na yeye. Ile ilikuwa ishara ya kupenda kitu ambacho kingefanana na yeye. Biblia inasema sio mwanamume aliyefanywa kwa ajili ya mwanamke. Haleluya. Lakini mwanamke alifanywa kwa ajili ya mwanamke. Au mwanamke alifanywa kwa ajili ya mwanamume, samani. Lakini mwanamume hajafanywa kwa ajili ya mwanamke. Bwana awabariki sana. Ikiwa na maana gani? Ikimaanisha aliyetangulia kuwepo alikuwa mwanamume. Kwa hiyo mwanamke alitolewa kwa mwanamume. Lakini tena ikasema huyo huyo mwanamke ndiye anayemzaa mwanamume. Kwa hiyo vyote vinatokana na Mungu. Bwana awabariki sana. Vyote ni vya Mungu. Vyote vinahitaji heshima. Lakini mwanamke alifanywa, alifanyiwa, aliumbwa, alitengenezwa kwa ajili ya mwanamume. Bwana awabariki sana. Tunaendelea na somo letu. Kuwa na mwanamke ni kuwa na kitu chema. Kupata mwanamke, umepata raha ya maisha yako. Japo walio wengi wanaugua katika ndoa zao, hawana amani, wanakosa raha, ni kwa sababu misingi ya ndoa yao ama ndoa zao ilikuwa ni misingi ambayo haijajengwa kwenye misingi ya neno. Basi kama hujajenga ndoa yako kwenye misingi ya neno, hiyo ndoa ikija dhoruba ya aina yoyote, ndoa itakuwa mashakani kwa kuvunjika, kwa sababu haina msingi ulio imara. Maana neno linadumisha ndoa. Watu ambao wana hofu ya Mungu wana vitu ambavyo wanaweza kufanya na vitu ambavyo hawawezi kufanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu awabariki. Mwanamume anatakiwa kumshukuru Mungu kwa zawadi ambayo Mungu alimpa. Kitu chema hutoka kwa Mungu. Mwanamke ni kitu chema ambacho kinatokana na Mungu. Hivyo basi, mwanamume anachotakiwa kukifanya kila siku Ni kukikea kile kitu ambacho amekipewa, ni kukithamini sana, kukipenda zaidi, kukijali, kukisikiliza na kukiheshimu. Mungu akubariki sana. Na kila siku kumshukuru Mungu kwa zawadi ambayo Mungu alimpatia huyo mwanamume. Kila siku tuwe wenye shukurani mbele za Mungu, kwa sababu aliyetupa mwanamke ametupa kitu chema. Aliyetupa mwanamke ametupatia kitu chema. Mume ana jukumu la kumpenda mke wake. Hiyo sio ombi, lakini hiyo ni lazima, hiyo ni oda, hiyo ni sheria ambayo ni lazima ufanye. Kuna vitu ambavyo unaweza ukaambiwa ukifanya sawa, usipofanya sawa, lakini jambo hili halina kufanya sawa ama kutokufanya sawa. Hili ni lazima ufanye, kwa sababu kama ufanyi jinsi hii, wewe ni mtu mwenye hole sana. Wewe ni mtu mwenye hole, kwa sababu Mungu amekupa zawadi iliyo njema, zawadi iliyo bora, raha yako, furaha yako, lakini unashindwa kuithamini, unashindwa kuheshimu, unashindwa kuipenda. Mungu awabariki sana. Je, wewe ni mwanamume ambaye unapenda uwe kama Yesu Kristo alivyolipenda kanisa? Maana Biblia inasema katika Mathayo sura ya 20 mstari wa 28 inasema Bwana Mungu alilinunua kanisa. Lakini haikuishia hapo, ikasema alilinunua kanisa kwa damu yake mwenyewe. Bwana Yesu alilipenda kanisa, na jinsi alivyolipenda kanisa, anakea kanisa, analiheshimu kanisa, analisikiliza kanisa, ana uvumilivu na kanisa, hana hali ya ukarimu na kanisa, hana ukali sana na kanisa, anaonyesha upendo kwa kanisa. Je, wewe ni mwanamume ambaye unapenda kuiga tabia kama za Bwana Yesu alivyoilipenda kanisa? Hilo ni swali kwako. Lakini kwa ushauri wangu, naomba ujibu ndio, kwa sababu ukijibu ndio, nitakupa njia ambayo itakusaidia wewe, ili hata kama ulikuwa unamwona mke wako si kitu, ulikuwa unamwona mke wako ni mtu wa kawaida, kuanzia leo chukulia kwamba ni kitu cha thamani sana mbele zako. Chukulia kwamba ni kitu ambacho cha muhimu sana katika maisha yako. Chukulia kwamba ni kipenzi cha roho yako. Chukulia kwamba ni mtu ambaye umepewa raha yako, ni mtu ambaye umepewa msaada wako, ni mtu ambaye umepewa, ambaye anatakiwa kukuliwaza kila wakati, mkiwa wote mnamtegemea Mungu. Mungu akubariki sana mpendwa. Twende kwa pamoja ili tuweze kuona neno la Mungu linasemaje. Upendo wa Kristo kwa kanisa na mume kwa mkewe. Naomba tusome Biblia. Tusome Biblia katika kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 5 mstari wa 25. 25 inasema, tunasoma katika jina la Yesu Kristo. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake. Bwana Yesu Kristo alifanya jambo ambalo mtu wa kawaida, kiumbe chochote asingefanya, kwa sababu ilikuwa ni kazi ya kutoa uhai ili aweze kukomboa nafsi za watu.
Jinsi hii hii tunavyoonyeshwa kwa mfano, tuwapende wake zetu, kwa sababu ukipenda jinsi hii mke wako, huwezi kukubali maumivu yake, huwezi kukubali ateseke, huwezi kukubali akasirike, huwezi kukubali awe mnyonge, huwezi kukubali awe na vitu ambavyo vinamletea matatizo ambavyo chanzo ni wewe. Utamkea kama Kristo anavyolikea kanisa. Utampenda kama Kristo alivyolipenda kanisa, akafikia hata kutoa uhai wake kwa ajili ya kanisa ambaye ni bibi harusi. Mungu awabariki sana. Kristo alilipenda kanisa kwa kiwango cha juu sana, na kiwango hichi tumeambiwa tunatakiwa kukopi, tunatakiwa kuiga, kwa sababu nimeshakwambia swali nililouliza unatakiwa kusema yes. Sasa unatakiwa ufanyeje? Mpende mke wako, mpende mke wako, mjali mke wako, mthamini mke wako, mheshimu mke wako. Hilo ndilo neno la Mungu, sio mimi. Neno la Mungu linasema anayetakiwa kumpenda mwanamke ni mwanamume. Anayeanza kupenda ni mwanamume. Hata kama inatokea kuna ndoa zingine mwanamke ndiye aliyeanza, lakini tunaona kwa asilimia kubwa, tunaona kuanzia maumbile, tunaona katika asili kwamba mwanamume ndiye aliyepewa nafasi ya kumpenda mwanamke. Kadri tunavyoshuka tutaelezea kila mtu nafasi yake katika ndoa hii, mwanamke na mwanamume. Naomba tusome Waefeso hiyo hiyo sura ya 5 mstari wa 28. Inasema, vivyo hivyo imewapasa waume nao kuwapenda wake zao kama miili yao wenyewe. Mungu akubariki sana. Ampendaye mkewe hujipenda mwenyewe. Biblia inasema hata sio tena watu wawili, sio tena mwanamke na mwanamume, wamekuwa mwili mmoja. Hayo ni maandiko, na kulingana na andiko hili linasema anayempenda mke wake hujipenda mwenyewe, kwa sababu mke wako ni mifupa ya mifupa yako na ni nyama za nyama zako. Kwa hiyo unapopenda nyama za nyama zako, mifupa ya mifupa yako, unajipenda mwenyewe. Mungu akubariki sana. Penda mkeo, mthamini mkeo. Hiyo ndiyo zawadi bora ambayo Mungu alikupatia. Mpende mke wako. Inatakiwa wewe umpende kuliko yeye anavyokupenda. Uzidishe upendo maradufu kupita upendo wake, kwa sababu hilo ndilo neno la Mungu. Upendo wa mume, kujua maumivu yake ya mke wako, pia kujua furaha ya mke wako, mahitaji yake ya kimwili, mahitaji yake pia ya kiroho. Unatakiwa kujua hivi vitu kwa mkeo, kwa sababu umeanza kudhihirisha upendo kwake. Lakini kama una upendo, huwezi kufanya lolote na huwezi kuonyesha hali ya kujali. Naomba tuendelee kusoma hiyo Efeso mstari wa 29 unasema, maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote, bali huulisha na kuutunza kama Kristo naye anavyolitendea kanisa lake. Mungu awabariki. Tunaendelea. Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake. Kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Siri hiyo ni kubwa, ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa. Lakini kila mtu ampende mke wake kama nafsi yake mwenyewe, wala mke asikose kumstahi mumewe.
Mambo ya mke, mada hii sio leo. Leo tunaongelea mada inayozungumzia nani anayependa kati ya mwanamke na mwanamume. Na tayari tumeona anayetakiwa kupenda ni mwanamume. Mpende mkeo. Upendo, kuonyesha tabasamu, muelekeze katika hali ya heshima na upendo pia. Hali ya thamani, hali ya kumsitiri mke wako. Sio unamwelekeza mke wako katika hali ya kukaribia sana kila wakati. Sio unamwelekeza mke wako anaona kama anaelekezwa na askari. Sio una mazungumzo na mke wako, mke wako anaogopa chochote kinaweza kikatokea. Lakini tunatakiwa kuonyesha tabasamu, kuonyesha hali fulani ya upendo, kuonyesha hali fulani ya ukaribu. Hawa ndio watu wanaojenga familia iliyo bora. Mungu awabariki sana. Naomba tusome Wakolosai. Wakolosai, samahani, tusome Petro wa kwanza. Petro wa kwanza 3:7. Petro wa kwanza 3:7. Tunasoma katika jina la Yesu. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpa mke heshima. Mpe mke wako heshima kama chombo kisicho na nguvu. Mwanamke ni kiumbe dhaifu. Biblia inasema hivyo. Unapodili na mwanamke, unapokutana na mwanamke katika hali ya malumbano, katika hali ya ndoa nyumbani mwenu, sio kila kitu unatakiwa utumie nguvu. Biblia inasema yeye ni chombo dhaifu, na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe. Wewe na mkeo mkiwa mamoja, mkiwa upendo umeiva vizuri, ukiwa upendo upo katikati yenu, hayo ndiyo mapenzi ya Mungu. Mungu hupenda hivyo. Mungu hupatikana hata kama mkiomba. Kama nilivyotangulia kusema, unatakiwa kumsapoti katika hali zake za kimwili, katika mapungufu yake ya kimwili, na pia unatakiwa kumsapoti katika huduma zake za kiroho. Maana mnapokuwa pamoja, mnapoenda kusali pamoja, ibadani pamoja na kunia mamoja, hapo hata mkimwita Mungu, Mungu atawasikia. Ndugu yangu, tunayo mambo mengi leo, lakini naomba tuishie hapa kwa leo, ili tukipata muda tuendelee na somo lijalo. Mungu akubariki sana. Share ujumbe huu, comment na kulike, usikose pia kusubscribe. Mungu atakubariki kwa kila unachokifanya kwa ajili ya kusongesha huduma mbele. Asanteni sana.